Ujambo mtazamaji popote ulipo, karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Jina langu ni Ali Manzu. Moja kwa moja mtazamaji, basi kukuarifu tuna baadhi ya taarifa tunazoendelea kuziandaa kwa sasa. Wanajeshi pamoja na polisi wanaendeleza msako mkali dhidi ya Al-Shabaab walioua watu watatu katika eneo la Baragoni, kaunti ya Lamu. Miongoni mwa waliouawa ni mwanamke mmoja na watoto wawili. Polisi waliwakabili majangili na kunusuru watu wengine sita. Mwanahabari John Juma anaungana nasi kwa njia ya moja kwa moja akiwa katika afisi za Mombasa. Anaarifiwa kwamba bado tunaendelea kumtafuta mtazamaji, samahani, lakini Juma atatuletea taarifa hiyo moja kwa moja kutoka afisi zetu za kaunti ya Mombasa na taarifa zaidi. Wanafunzi wa chuo kikuu cha Moi mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, mapema hii leo wamekuwa wakiondoka chuoni humo baada ya wakuu wa chuo hicho kukifunga hapo jana. Hatua hiyo ilichukuliwa baada ya wanafunzi kuzua rabsha wakati wa uchaguzi wa viongozi wao. Kumradhi, maandalizi ya uchaguzi wa viongozi wao. Vyama vya wanafunzi hao vilikuwa vikigombania nyadhifa walikosana kuhusiana na wadhifa wa mwanafunzi kiongozi wa masuala ya burudani na kuibua ubishi tangu siku ya Ijumaa. Ubishi huo uliathiri chuo uliletwa na chuki za kikabila, huku wanafunzi wakigawanyika kwa misingi ya kijamii. Ililazimisha polisi kuingilia kati huku wakifyatua risasi angani.
Very disappointed that I'm going home. I don't know what to do. No fear, nothing. We are just communicating with our parents. They send money. We didn't shopping over the weekend. And we are here now. All that has brought us here.
And our memo is released at 3:30.
We can't tell.
Most of this chaos in Moi University is caused by entertainment docket, whereby there was violation of MUSO constitution, whereby the papers were submitted, one of the candidates' papers were submitted late against the provision of the constitution.
Huku taifa likimsubiri rais wa Marekani Barack Obama kuwasili baadaye mwezi huu, yani wiki ijayo, katika kijiji cha Nyangoma huko Kogelo, kaunti ya Siaya. Kwenye mizizi ya rais huyo wa Marekani, maandalizi yamenoga kumkaribisha nyumbani mwana wao. Mwanahabari wetu wa eneo la Nyanza Victor Ogale amezuru shule ya msingi ya Seneta Barack Obama kushuhudia maandalizi hayo.
Haya ndiyo yalikuwa madirisha ya shule ya msingi ya Seneta Barack Obama ambayo hapo awali ilitambuliwa kuwa Nyang'oma Kogelo. Wanafunzi wa shule hii sasa wametawaliwa kwa tabasamu kuu, kwani mandhari yao ya kusomea imepata sura mpya. Haya yote ni kutokana na kutangazwa kwa ziara ya rais wa Marekani Barack Obama. Kwa mujibu wa mwalimu mkuu wa shule hii Manesa Soyudo, wanajiandaa vilivyo ili kumkaribisha Obama atakayezuru Kenya, huku wakitarajia atazuru Kogelo aliko nyanyake.
In case we are told he is not coming here, then that will be a new thought. We are going to think of other things later. But currently, we believe he's coming.
Tayari wanafunzi hao wanaanza kuandaa nyimbo, mashairi na densi za kumsifu Obama ambaye wanamuona kuwa kioo cha jamii, ikizingatia kuwa mizizi yake ni kijijini humo.
When you say that I'm the head teacher of Senator Obama, people just look around and I say, oh, you are the one. Oh, do you know Mama Sarah? Can you talk to Mama Sarah in person? Can you greet Mama Sarah with your hand? Have you ever seen Miss Obama coming there? Have you ever seen him before? I get so many questions, but I tend to get a lot of respect from various people. Some even fear me. This person is from there.
Msisimko huo wa Obama haupo hapa shuleni tu. Wakazi wa kijiji hiki aidha wanatarajia kumuona Obama.
Ningependa kumwambia kwamba tungemwomba akikuja, tuko na shule hapa inaitwa Nyang'oma Kogelo na Secondary Senator Obama.
Tungetamani ya kwamba tungependa atujengee mpaka university pia.
Kulingana na vile sisi Wakogelo tumekaa vibaya sana. Juu hatuwezi sema tuko mzuri, sababu tunaona barabara iko hapa, maji ilikuwa imekuja, tuone maji, hospitali hakuna madawa.
Akija mi ninaomba Mungu ama tukikutana naye tunasalimiana kama watoto wetu. Sana sana mi mwanamke ambayo ni mjane, mimi naanza kupenda kumuomba achukue hata mtoto wangu mmoja hapa, hata mtoto mwingine mmoja apeleke ng'ambo.
Barack Obama anatarajiwa nchini mwisho wa wiki ijayo na itakuwa mara ya kwanza kwake kuzuru Kenya tangu awe rais wa Marekani. Victor Ogale, KTN, katika kaunti ya Siaya.
Mwisho wa taarifa za Mbiu ya KTN mtazamaji, leo mashinani inafuata kwenye muda usiokuwa mrefu ukiwa na Emere Kilobi kwenye stesheni ya KTN News. Kufikia hapa tukutane tena mwendo wa saa 1 kwa taarifa zaidi. Jina langu ni Ali Manzu.